Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwanaisha binti Juma, nasoma chuo cha DataStar College, nasomea kozi ya Hotel Management. Kwa upande wangu mimi, kwa sisi Waislamu hapa chuoni kwetu tunajitahidi sana kufanya stara, lakini sio kwa wote. Kuna wengine ambao wanajistiri na kuna wengine ambao hawajistiri. Na ndugu zetu Waislamu, ukiacha hatuna hapa chuo, hata huko mitaani kwa mwezi huu wa Ramadhani, tujitahidini sana kukaa kwenye hali ya stara, kufunga na kufanya ibada kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia.
Yes, pengine katika mazingira ya chuo kwa upande wa Uislamu, na tunaona kuna watu wengi sana, wanafunzi wengi ambao pia sio Waislamu. Mnaishi vipi sasa katika mazingira ambao nyinyi mnaona yako sahihi kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani?
Tunaishi nao kwa sababu ukishakuwa Muislamu, kwa hiyo unatakiwa ujue nguzo zako za Uislamu zinakutaka uweje. Na pia Wakristo nao wanatakiwa wajue kama huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ili waache watuweke mbali na vishawishi, maana si lazima nao pia wafunge. Lakini wanapokaa na wenzao Waislamu wawe basi wanajitahidi japo kufanya vile vitu ambavyo sio vya maadili, sio lazima kila mtu akujue au akuone. Lakini hata hapa chuo pia wapo Waislamu wanavaa kimaadili, lakini unamkuta mtu afungi, anakula mbele ya umma, nayo inakuwa sio vizuri kwa dini yetu.
Una lipi sasa kuambia dada zetu, mama zetu kwa ujumla, kwa upande wa kike ambao wao hawapo stara, sio kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani tu la, bali hata miezi mingine wanakuwa hawapo stara. Una lipi sasa kuambia ili warudi katika stara, kwa sababu tunafahamu mwanamke akiwa na stara ndio heshima kubwa kwake?
Mimi tu nawaambia vazi la stara ndo la heshima kwanza, na hata linakupa uaminifu popote pale unapotembea kuliko ukivaa nguo ambazo hazina stara. Kwa hiyo dada zangu, mama zangu, sio upande wetu sisi wasichana tu, hadi wavulana, baba zetu, kaka zetu, tunatakiwa tujistiri wote, hata wanaume nao pia wanatakiwa wavae mavazi ya heshima.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadia laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Mayasa Kasira, ni mwanafunzi wa DataStar. Nipo hapa DataStar nasoma kozi ya sekretari. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni nguzo ya 4 miongoni mwa nguzo 5 za mwezi wa Kiislamu. Tumefaradhishwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na stara, ambayo stara hiyo tunaitakiwa kufanya katika miezi yote 12. Lakini katika mwezi huu tunahitajika kufanya stara zaidi ya miezi hiyo, kwani ni mwezi ambao ni mtukufu uliochaguliwa na mtume wetu kwa ajili ya swaumu pamoja na kufunga. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani stara imeongezeka hasa kwa sisi watoto wa Kiislamu na hata pia watoto wa kiume pia. Stara imekuwa ni vazi la heshima, ni vazi la ambalo la kijamii linaheshimika. Kwanza stara inakuwa inaleta nadhifu kwa Muislamu pia, hata pia kwa upande wowote hata mtoto wa kike atakapovaa stara basi inajenga heshima. Zinapunguza changamoto nyingi haswa sisi wanawake pia tunapotembea barabarani. Katika masuala ya wanaume unaweza ukaita pia heshima inapungua, lakini unapojiandaa, unapovaa katika vazi lako la stara basi inakuwa inaleta heshima kidogo pia. Nashukuru katika chuo chetu cha DataStar pia stara imeongezeka katika kipindi hiki. Watoto wa Kiislamu tunajistiri na pia tunatakiwa tujistiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani nawahusia Waislamu wenzangu tuzidi kufanya ibada, tujiheshimu, kwani stara ni jambo la heshima, pia stara ni heshima kwa mwanamke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Thabitina Rafi. Ni mwanafunzi wa chuo cha DataStar, kozi ya Hotel Management. Ndugu zangu Waislamu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapaswa kujistiri. Stara humpendeza Mwenyezi Mungu. Stara huleta heshima.
Hasa kwa mabinti wa Kiislamu. Mabinti wa Kiislamu tunapaswa tujistiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Leila Sef, ni mwanafunzi ninayesoma katika chuo cha DataStar, kozi ya secretary. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi huu tunatakiwa tujistiri Waislamu, ikiwemo kwa sana kwa sisi wanawake, tuvae mavazi ya heshima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Asma Abdalla Juma, ni mwanafunzi katika chuo cha DataStar ambapo nachukua college ya Hotel Management. Waumini wa Kiislamu, tunajua kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu kubwa zaidi, hasa sisi watoto wa kike tunatakiwa tujistiri, yani tuzingatie stara, kwani stara ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo nawahusia waumini wenzangu wa Kiislamu, wamama, dada zangu, sio lazima tu kwa upande wa kike, hata upande wa kiume tunatakiwa tuzingatie stara.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV. Kama ulivyoweza kuwasikiliza baadhi ya wanafunzi wa chuo cha DataStar ambako kipo hapa Kariakoo, mtaa wa Shauri Moyo, kubwa zaidi wamezungumzia kuhusiana na stara kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani, ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla ametuhusia sisi Waislamu wote kuwa na stara ambayo inatakiwa ili kuweza kuleta heshima kubwa katika umma wa Kiislamu, lakini pia sio katika umma tu, bali katika jamii yetu, jamii yote ambayo imetuzunguka, basi tuwe na stara iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa upande wao wamejaribu kuhusia wakina mama wote, mabinti wote wa kike, basi wawe na stara ambayo iliyokuwa nzuri zaidi, kwa sababu kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhan tunaona hata wale ambao sio Waislamu basi wapo katika vazi la kiheshima la Kiislamu. Yote hii ni kuonyesha namna gani mwezi wa Kiislamu, mwezi huu wa Ramadhan unakuwa unaheshimika na watu wote duniani. Hivi basi wamejaribu kuwaomba umma wote wa Kiislamu warejee katika vazi la kiheshima ili kuweza kupunguza changamoto mbalimbali ambazo wao wanaweza kukumbana nazo kila siku. Kwa mfano, kipindi ambacho si cha mwezi mtukufu Ramadhani, wanawake wanapokuwa hawapo katika stara inakuwa ni changamoto kubwa wanapopita kila mitaa, basi kuna baadhi ya watu huwa wakiwaita kwa namna moja ama nyingine. Yote hayo ni kwa sababu wameonyesha maumbile yao ambayo yako wazi. Hivyo sasa wanaiomba jamii ya Kiislamu katika kupitia mwezi huu mtukufu Ramadhani wadili na stara kama ilivyokuwa Adam. Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie khairi na baraka tele, waweze kurudi katika stara, si katika mwezi tu huu wa Ramadhani, bali katika miezi yote ambayo ipo hapa, miezi 12, basi wawe na stara iliyokuwa nzuri zaidi, kwa sababu unapokuwa na stara inaleta heshima, hata mtu yote anaweza kuheshimu kwa namna moja ama nyingine. Wamezungumza mambo mengi zaidi. Point yao kubwa ilikuwa ni kuhusiana na stara na kuwaomba jamii yote ya Kiislamu waweze kurudi katika vazi la kiheshima zaidi. Mimi ni Abu Ramadhani wa Sabikha TV. Cha kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike na comment, bila kusahau kuweza kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi bonyeza alama hiyo ya kengele, utapata taarifa zetu mbalimbali ambako zitakuwa zikiruka kwa kila siku. Na hii ni Sabikha TV. Hadi hapa sina la ziada na kutakia Ramadhan Karim.